Wananiita Kapteni Mushi Joakim Mushi, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Nikukaribishe katika kipindi chako cha Sport Question, tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Karibu sana. Sport Question, swali namba 4. Swali namba 4, Neema, kazi unayo.
Sema hapa si hatuchagui, limebaki moja.
Sasa hili lilobaki ndo kubwa lao. Si unajua kuna ile wanasemaga sijui nini bigi. Sasa hili ndo bigi lao.
Ehe.
Wewe okota tuone.
Huwezi jua, labda sio
Okota tuone. Okota tuone. Jamani, Neema anakwambia anajidai kwa maana kwa
siku tutafanya exchange. Wewe unakaa kwenye hichi kiti changu, wewe mi nakaa
sasa hayo ni maoni yako mtazamaji wetu wa FGA TV. Ukitaka Kapteni Mushi akae alipokaa Neema, nasubiria komenti yako, lakini siwezi kaa kwa Neema tu kuniambia nikae. Nasubiria komenti yako. Swali la namba 4, swali namba 4 kachagua Neema, na hapa kwenye ubao kama unavyoona, hili ndo swali la mwisho, na hili swali sijui kama anaweza akalijibu. Swali linasema hivi. Je, ni timu gani ya kwanza kufika nusu fainali kombe la dunia kutoka Afrika?
kwa hapa
Yaani, ngoja nikufafanulie vizuri Neema. Yaani, ni nchi gani ya Afrika ambayo imewahi kufika nusu fainali kwenye kombe la dunia? Maana tunajua mpira wetu wa Afrika. Yeah.
Ya, kwa hapa Afrika kama nilivyosema, Afrika bado tunajikongoja, lakini kwenye upande wa timu ambayo imefanikiwa na imecheza kombe la dunia hatua ya nusu fainali, kuna zingine ambazo zilijaribu kwenye huo mwaka 2022 ambao tu ukiangalia
Okay. Okay. Sio zilijaribu, yani zilifika nusu fainali kwa sababu mtazamaji wetu kauliza ni timu ipi, ni nchi ipi iliyofika nusu fainali kwa mara ya kwanza kutoka Afrika kombe la dunia.
ah, mm.
Sijui umenielewa?
Ni nchi ya Morocco ambayo yenyewe ilifanikiwa mwaka 1000, I mean 2000.
Neema anaanza kutupiga.
Nilitaka nitaje mwaka niliozaliwa. Ulikuwa ni mwaka 2022 ambayo michuano hii ya kombe la dunia ilifanyika Qatar. Na unakumbuka ile michuano ilikuwa ni moja ya michuano ambayo nilipenda sana. Kwanza ni nchi ambayo yenyewe iliandaa ile michuano, ilikuwa na amsha amsha sana nini, lakini ukiangalia jinsi ambavyo ushindani ulikuwepo mpaka majanti wakina Brazil wanatolewa hatua za mwanzoni, kitu ambacho unaweza kusema yes, kuna timu ndogo ambazo zimejipanga.
Sahihi. Yeah.
Kwa hiyo Morocco alikuwa ni moja ya taifa la kwanza niseme Afrika kuonesha maajabu kwenye kombe la dunia. Tuachane na wale walioweka historia sijui kwenye robo finali sijui kwa kwanza, lakini yeye ni hatua kubwa.
Yeah.
Unajua kuna ule ukuaji, unaanza kutambaa, kuna ule anayetembea tunampa mwanya mkubwa.
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo Morocco alifanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali na ukiangalia kwenye hatua zake hiyo za nusu fainali, sio kwamba alipita kizembe, alipita, alikutana na Ufaransa, umeona, lakini akaja nusu fainali akaja akakutana na Ureno ambao ni ndio Portugal, akashindwa kufurukuta, ni kutokana na aina ya mpinzani aliyekutana naye, lakini jinsi ambavyo tuseme timu yake bado ilikuwa na wale wachezaji wachanga, japokuwa wanacheza kwenye vilabu vingine barani Ulaya, lakini hawakuweza kushindana na Portugal ni kutokana na uwezo wa au tuseme uchezaji mwingi ama mafanikio ambayo nchi ya Ureno amekuwa nayo kwenye kombe la dunia.
Yeah. Portugal. Yeah.
Kombe la dunia Ureno wana Ronaldo pale, wana wachezaji wakubwa wenye majina, kwao wana maprofessional player wengi ukilinganisha na Morocco ambao wenyewe kwanza wanatokea barani Afrika, sio kwamba ni wadogo, ni kutokana na aina ya mpira wa Afrika bado hatujawa vizuri, lakini ukiangalia wakajikongoja na akafanikiwa kufika. Kwa hiyo moja ya nchi ambazo zimeweka historia kwenye vitabu vya dunia vya soka ni Morocco kwenda kwenye hatua ya nusu fainali, na ukiangalia sio kwamba kapita kawapiga watu wakubwa tu ya kapita wakina France au pia kwa hiyo unaona bado ni moja ya timu ambayo ilifanikiwa kujikongoja na ikaweka matumaini kwa Afrika.
Yeah.
Kumbe tukijipanga vizuri na tukiwa na wachezaji wazuri ambao wana uwezo mkubwa tunaweza kuviweka kwenye hatua nyingi zaidi.
Okay, nadhani mtazamaji wetu wa FGA TV Neema anajibu vizuri sana. Neema, kwa kumalizia, wewe unahisi Afrika tunafeli wapi sisi?
Kwenye upande wa soka Afrika bado tuna vitu vingi vya kujitafakari. Kwanza kuboresha ligi zetu za ndani. Ukisema ligi za ndani ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikatujengea kujiamini na kupata wachezaji wazuri. Mpaka sasa hivi tunalia kwa upande wa Tanzania, nchi yetu ambayo bado haijaa vizuri kwenye michuano ya kimataifa, bado hatujatengeneza ligi nzuri na ligi yenye ushindani Ingawa tupo kwenye nafasi ya 4 kwenye ligi bora Afrika, lakini bado hatujana na wachezaji wa kiushindani zaidi. Lakini hata kwa mataifa mengine ukiangalia kwenye hii michuano ya CHAN ambayo inaelekea kutamatika, angalia yale mataifa makubwa sasa hivi mengine yameshatoka, umeona?
Mengi.
Kwa hiyo unaangalia bado kumbe Afrika inabidi tuweke nguvu kubwa kwenye michuano ya ndani hii ambayo itatusimamia kuanzia CHAN, AFCON hizi ambazo zitatujengea timu imara ambazo zitaenda sasa kushindana kwenye kombe la dunia.
Kwa kumalizia, swali la kizushi. Ni nchi gani ya Afrika unaona itakuja kutufuta machozi wa Afrika? Kombe la dunia, ni kwamba ile atakufika fainali, maana nusu tayari ilikuwa mwanzoni naimbwa robo, ikaja nusu tayari. Ni timu ipi ama ni nchi ipi ya Afrika unaona ipo siku watakuja kutufuta machozi wa Afrika?
Kwa mimi na nchi tatu ambazo naziona zikikazana zinaweza zikafika kwenye hatua nzuri. Kuna Morocco wenyewe ambao ni tuseme wana kitu cha kujifunza ama wana vingi ambavyo wamejifunza, lakini kuna Misri pia ambao wana ligi nzuri, wachezaji wazuri wengi, lakini Senegal kwa mbali wanakuja kwa sababu Senegal pia wana wachezaji wengi ambao wanacheza nje afu ma professional. Kwa hiyo Senegal hata pia ukiangalia academy nyingi zinatengeneza vijana wengi afu wanakuwa ni wazuri. Kidogo dogo Senegal wanakuja kwenye namba 3, ila wakuu hao wawili.
Tanzania.
Nisidanganye kwa kweli, mtazamaji mwenyewe atanishangaa. Bado tuna safari ndefu.
Mtazamaji wetu wa FGA TV, mtazamaji wetu wa FGA TV, Neema nimemuuliza ni nchi gani ya Afrika ambayo anaiona kwa mbali inaweza kaja ikatufuta machozi wa Afrika. Kazitaja nchi tatu, lakini kwenye hizo nchi, nchi yake haipo. Mimi sina mengi.
Msema ukweli, mpenzi wa Mungu.
Na mimi nasema hivi, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hayo mataifa aliyosema Neema, mimi mwenyewe ningeyataja hayo hayo, lakini tusionane wabaya. Tunaongea ukweli. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Mimi sina mengi. Wananiita Captain Mushi, Joakim Mushi, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Nilikuwa na Neema Kayubwa. Hadi wakati mwingine, kwa yule shabiki ambaye swali lake halijaulizwa, asikate tamaa, aendelee kufuatilia FGA TV, aendelee kufuatilia Sport Question. Nadhani swali lake kama sio leo basi ni kesho. Na mimi nasema hivi, msema kweli mpenzi wa Mungu. Hadi wakati mwingine, ni hayo tu.